Hello, habari na karibu Afya Mtandaoni, Dr. Temu hapa. Tunaendelea tena somo letu. Tulikuwa tunaangalia hapo awali kwamba tunaongea kuhusu sexual dysfunction. Sasa hapa tunaenda kuangalia sexual dysfunction kwa wanaume, na tuliangalia kasoro ambazo zinaweza tokea kwenye process ile, na tukaangalia kwenye kila process kuna kasoro gani kwa darasa lililopita. Sasa tutaenda kuangalia sasa kitu ugonjwa ambao ni maarufu sana ambao unaitwa erectile dysfunction. So erectile dysfunction tafsiri yake ni nini? Ni kule kule mwanaume anaposhindwa kusimamisha uume na kumaintain kule kusimamisha uume ili aweze kumuingia kushiriki tendo na mwanamke au kumuingia mwanamke mpaka yeye aridhike na yule mwanamke aridhike. Okay? Hiyo ni erectile dysfunction. Sasa watu wenye kasoro hii ama wenye tatizo hili wanaitwa hanithi ama wanaitwa impotent kwa Kiingereza, ndio hivyo. Sasa tunaenda kuangalia kuhusu hili tatizo. Okay? Sasa kabla tuenda kuangalia kuhusu tatizo, tuangalie kuhusu hizi zinaitwa types of erection. Kwamba erection ama ile kusimamisha kunatokea tokeaje? Kuna unakuja kwa fikra psychogenic, yani fikra zile kama kuona mwanamke mzuri, kukumbuka tukio la kushiriki tendo ambalo linakuvutia sana, naweza kaamsha hamu na ukasimamisha. Pia kuna touch stimulation ambayo inaitwa reflexogenic, ambayo ni touch stimulation, maana yake umeguswa sehemu ambazo hasa kwenye maumbile yale ya kwako ukaweza kusimamisha, either umeguswa kwa mikono touch ama oral whatever. Then kuna nocturnal erection ambayo ni wanaume wanasimamisha usiku, mkiona asubuhi amesimamisha uume, hiyo inaitwa nocturnal stimulation. Kwa hivyo vitu naomba uvikumbuke kwa sababu vitaenda kuviongelea huku mbele. Sasa takwimu zinaonyesha duniani kote kuna zaidi ya wanaume milioni 30 ambao wana shida ya erectile dysfunction, na wanasema chini ya miaka 40 katika wanaume wanne mmoja anaweza kuwa na tatizo la erectile dysfunction. Kwa hiyo ni tatizo katika jamii. Okay? So na risk factor ni umri unavyosonga. Kwa nini wanasema umri unavyosonga? Kwa sababu homoni ya testosterone inashuka. Kwa hiyo na yenyewe pia ina play factor kusababisha kupungua kwa ama kuleta tatizo la erection. Okay? So tuangalie visababishi. Visababishi vya tatizo vimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Okay? Ya kwanza ni kasoro zinazotokana na psychic, fikra, akili na sababu za kijamii, wanaita psychogenic. Okay? Sababu gani ziko hapo? Moja hizo sababu ni kama vile kuna mahusiano mabovu kati ya wale wenzi wawili, hawana good terms, inaweza kusababisha mwanaume akashindwa kusimamisha uume. Okay? Kama kuna wasiwasi kwamba je, nitaweza kushiriki tena nikamridhisha mwenzangu kweli nitafika, ule wasiwasi unaweza kusababisha akashindwa kusimamisha. Okay? Na nikumbushe tu kwamba kusimamisha huku ama kutosimamisha sio tendo la mara moja tu. Mtu akishindwa kusimamisha tunamuita kwamba ni hanithi. Hapana. Hili ni tendo la kurudia rudia, ameshindwa kusimamisha na wanawake tofauti, yani lazima utafute ile historia kwa undani. Na nitaenda mbele nitasema kwamba kwa wanaume ambao labda katika historia jana ameweza kusimamisha, juzi anasimamisha, leo asimamishi, mara nyingi fikiria fikra, sio makasoro za kimwili ambazo tunaziita organic causes. Tuendelee hapa kwenye issue sababu sababishi vya fikra. Kuna stress umenipata, inasababisha depression, msongo wa mawazo. Okay, magonjwa ya kiakili yanaweza kusababisha pia, ni sababu za akili na fikra. Tujue kwenye kasoro za kimwili ambazo nimeziita organic. Okay, kuna magonjwa yanayohusu mishipa ya damu. Kama kuna magonjwa yanayohusu mishipa ya damu, maana yake hasa mishipa mara nyingi inakuwa ni mwili mzima, lakini yanayohusu mishipa ya damu ya kwenye uume, sababu kama mwili mzima, kama vile kuweka atherosclerosis, kunakuwa na plaque ama mafuta ama niseme lehemu zimekaa kwenye mishipa ya damu na kuziba kwa kufanya damu kupita kwa shida. Kwa hiyo ikitokea kwenye mishipa ya uume kutakuwa na shida hapo, kwa sababu kusimamisha uume ni damu inaingia pale, inabanwa, inashindwa kutoka, inajaza ile misuli miwili ya kwenye uume, ndio maana unaona uume unakuwa mgumu vile. Okay? Kama kuna magonjwa ya mishipa ya fahamu, neva zina shida kama vile stroke, inaweza sababisha sababu za kushindwa kusimamisha. Kama kuna upungufu wa homoni, na nimeongea homoni testosterone kwa wanaume, inaweza sababisha hiyo shida. Magonjwa kama kisukari, presha ya kupanda inaweza kusababisha haya magonjwa, ikasababisha tunajua, sababu haya magonjwa mawili yanashambulia mishipa midogo midogo ya pembezoni ya mwili na mishipa ya fahamu, na ikiwemo mishipa ya uume na mishipa ya viungo vyote, kwa sababu complication ya pressure na sukari inasababisha kasoro za mishipa ya damu na mishipa ya fahamu pembezoni. Then kuna dawa kama dawa za pressure, dawa za magonjwa ya akili, Okay, dawa za kansa, tezi dume inasababisha pia ya pombe kupitiliza, uvutaji wa sigara, okay, ajali za namna gani za uti wa mgongo ambazo zinasababisha usiwe na mawasiliano kutokea kwenye kiuno kwenda chini huko hamna mawasiliano. Okay, upasuaji. Okay, upasuaji gani? Upasuaji wa saratani ya tezi dume, kwa sababu unakuwa very aggressive, wanakata mishipa ya fahamu, kwa sababu mishipa mingi ya fahamu inaenda kwenye uume inapitia kwenye tezi dume pale. Sasa ikikatwa pale ni shida. Tiba kama tiba gani? Tiba za upasuaji pia. Okay? Tiba ya upasuaji manake kama wanafanya nini upasuaji wa eneo hilo. Tiba ya mionzi ambayo kama mionzi kwa ajili ya kutibu saratani ya tezi dume pia ama eneo lile. Inaweza kuwa ni sababu. Na lifestyle pia. Manake kama una uzito uliokithiri, haufanyi mazoezi, inaweza kusababisha pia ukapata shida za kusimamisha uume ikawa ni shida. Kwa sababu pia inasababisha loss libido, homoni ya testosterone inashuka, unapata shida hizo. Okay. Sasa tiba ni nini? Sasa tuangalie tiba. Okay? Tuje kwenye tiba hapa. Naamini hapa mnaweza mkaona, niandike hapa tiba. Tiba. Kwa tiba imegawanyika kwenye sehemu kuu tatu. Kuna dawa. Okay? Kuna dawa. Sasa kwenye dawa, dawa hasa hizi ambazo zinatumika hapa ni dawa zile ambazo zinasaidia kufanya damu iweze kusambaa pale vizuri. Okay, kama damu inaweza kusambaa vizuri kwenye uume, inaweza kusababisha ule uume ukasimama. Kwa dawa ambazo ziko sokoni sasa hivi kuna ambazo kuna Viagra ambayo hiyo ni jina ya biashara, lakini dawa yenyewe inaitwa Sildenafil. Muangalie kwenye box pale Sildenafil. Alafu kuna Cialis ni bila jina ya biashara, lakini kemikali yenyewe inaitwa Tadalafil. Okay? Then hizi dawa mbili Viagra na Cialis, hizi ni dawa ambazo unazimeza dakika 40 mpaka lisali moja kabla ya tendo. Okay? Na unashauriwa umeze kwenye tumbo likiwa wazi kwa sababu zinakuwa affected na vyakula, hasa vyakula vyenye mafuta. Kwa hiyo unaweza kuwa unasema unameza dawa lakini dawa haifanyi kazi. Kumbe wewe haufuati yale masharti, unameza muda mrefu kabla na zinafanya kazi kwa stimulation. Maana yake upate ile sexual arousal kidogo ambayo inafanya kazi sasa. Okay? Hii nyingine inaitwa Levitra ambayo ni Vardenafil. Hii inaweza kukameza, inafanya kazi siku nzima, half life yake ni muda wa kukaa kwenye damu unakaa siku nzima. Kwa hiyo unaweza kumeza daily dosage. Okay? Sasa kuna njia zingine za kutibu ambayo yako ni lifestyle changes. Maana kama mfano punguza kunywa pombe, acha kuvuta sigara, fanya mazoezi, punguza uzito, hii inaweza kufanya kazi pia. Kuna kitu kingine pia ni nini? Kuna upasuaji. Pia kuna nini? Upasuaji. Lakini pia kuna function ya nini? Ushauri kwa watu ambao wana tatizo la kifikra, msongo wa mawazo na nini. Okay, naweza kasaidia kumuona sexologist na kupata ushauri na saa ambao unaweza kuondoa huo msongo wa mawazo na nini na nini. Upasuaji, kuna vitu implants ambazo unaweza kuziweka kwenye uume zinaweza kuwa blown ama zikajazwa maji. Hii nimeenda mbali zaidi na likasimulate, yani likadanganyia uume kusimama, lakini kumbe ni vile vitu vimewekwa mle ndani vinamfanya mwanaume hawezi kufanya lile tendo. Na lengo sana ni kumridhisha kisaikolojia na kumridhisha mwenzi wake kwamba wameweza kushiriki lile tendo. Naamini umejifunza, na huyu ni mmoja wapo ya magonjwa ambayo tumeangalia. Tunaenda kuangalia magonjwa mengine zaidi kwa darasa linalofuata ili tuweze kusonga mbele. Sasa usidanganyike huko mtaani, jielimishe ili uweze kujua kwamba hii tatizo likoje na linaendaje na unalitibiaje. Karibu kwa maswali, karibu kwa maoni, karibu kwa consultation. Mpaka wasaa mwingine, ni Dr. Temu. Asante sana.